Bado kukaa pia baada ya hiyo issue, baada ya hiyo siku kuweza kutokea, ni kwamba kuna mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Pink yule. Yule ambaye ni content creator.
Mama Pink. Yeah, anafanya fanya sana clip zake.
Pia akaonekana naye pia wakiwa wanaendelea wameonekana wakishikana mikono.
Na ile ilikuwa ni safari ya unajua ligi ilivyoweza kuisha.
Yeah.
Tunajua kabisa Manara na masuala ya mipira naye unajua yuko back to back sana, anatembea tembea sana. So wakati ligi imeisha kulikuwa kuna Dickson Job mchezaji wa Yanga pamoja na Kibwana. Wale washikaji wanatokea Morogoro. Kwa mara baada ya kumaliza, yani kila wakimalizaga ligi wenyewe wakisha kwenye kipindi hiki cha mapumziko wanaenda zao Morogoro, wanaweka zao mechi pale, then ile mechi wanatumia katika, wanasema wanarudisha kwa jamii kwamba kile kiingilio ambacho kitapatikana katika ile mechi yao ile Samatta na Msu, not Samatta na Alikiba.
Ni kama vile Samatta na Msuva. Alikiba, I mean, yeah.
Wanajiita Samakiba.
Samakiba, yeah.
Huwa wanafanya hivyo pia hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa baada ya Kibwana Shomari na Dickson Job kuweza kuweka hiyo mechi walienda kuifanyia Morogoro. Na kocha wa hiyo timu ambayo walikuwa wanataka kucheza siku hiyo akaweka ni awe Haji Manara, na ndio maana sasa naendaje kizembe, naendaje peke yangu, ndio akamchukua mdada anaitwa Pink, ya akaondoka naye.
Pink.
Lakini sasa watu wengi tunajua kabisa ile content creator nini, lakini sasa kikuja kutushtua masuala mazima ya kuanza kufungana viatu ile nini, wamekaa kwenye gari makisi kibao.
Sasa, Mbali na hiyo hapo, unajua yote 9 10 nilipita pita kwenye mitandao ya kijamii bana.
I see.
Nikakutana na ilikuwa ni ka video kafupi. Unajua alikuwa anahojiwa na moja ya chombo cha habari cha hapa Tanzania Pinki.
za ndani.
Sasa Pinki akaulizwa kwamba oya, ni msanii gani wa maigizo ambaye wewe unamzingatia sana, unamkubali yani wa kiume, unaona? Sasa Pinki baada ya kumtaja kwamba msanii wa maigizo akamtaja Haji Manara.
Alafu kumbe Manara
Alafu sasa kama unavyojua kwamba Haji Manara sio mwana maigizo.
Sio msanii wa kuigiza, yeah.
Sasa watu